Baba Levo amenipita hapa kama vile hanioni.
Jinako, wache mtu apite. Mwache mtu apite. Jinako amekuja na mtoto ni mkali kwa kweli. Mbona mimi sipate watoto wa hivi au sijafikia huo ustawa hivyo?
Unaongea sana ndo shida.
Yeah, ni kweli. Acha niongee. Ndio maisha yangu yanavyoenda. Niambie mama.
How are you?
I'm good, I'm good. Umewaka mtoto. Mtoto umewaka.
Okay, sawa.
Kwa hapa wananiona.
Yes, wanakuona kupitia live kupitia Wasafi TV.
Wasafi TV baba, niko vizuri. Niambie.
Okay, now talk to me. Kwanza nataka nifahamu Baba Levo, kwa nini umevaa jeans kwenye red carpet?
Yani cha kwanza kabisa nimegundua watu wengi watavaa suti na mimi suti nilizonazo ni tatu. Kila nikivaa kesho yake unasikia karudia suti. Yaani mtu suti nimenunua 500,000 niivae siku moja, nimekuwa Diamond jamani. Mimi suti yangu nitaivaa kila siku. Na hapa nimeacha koti, nimekuwa koti, suruali nimeiacha, nitaka nipige hii nyeusi kama msiba. Lakini ole nyolo nimependeza, nimewaka. Cha msingi nimewaka. Suti
Kiukweli huko kitofauti.
nimependeza. Sema nimependeza naye. Unakuwa na maneno mengi.
Umependeza.
Yes, tuendelee mama.
Umependeza kweli. Shushu umemwacha wapi?
Shilole ameenda.
Hajakudhamini suti. Umeniangusha sana.
Hivi vitu vyote nimepewa suti tatu na Vunja Bei. Hizo suti nataka kuzitumia kushutia video yangu. Siwezi kuzivaa kwenye hii part, kesho nikishutia kwenye video waanze kusema oh, karudia suti. Ndio hadi naona sasa hivi mashabiki wanaanza kuniendesha kwenye maisha yangu jamani. Na ile account ya Instagram yangu naona muda umeanza kufikia, niiuze tu, niiuze nichukue hela nilipie ada watoto, maisha mengine yaendelee.
Uuze followers.
Kwa sababu mtu anaweza kukupangia mbona karudia suti? Jamani wewe ndio umenizaa. So ole nyolo, hii ni suti.
Anyway, sawa.
Hii ni suti na nimekula jeans, chini nimekula kiatu. Hii yote imetoka Vunja Bei kwa Fred Vunja Bei. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini sasa tuzungumzie tukio letu la leo.
Yeah.
Yeah, RJ unamfahamiana naye, kwenye industry, yeye kufanya kitu kikubwa kama hiki. I want you uzungumzie kidogo kuhusiana na hili, lakini pia utueleze kama labda na wewe unaweza kuwa una mipango labda ya kuungana na RJ kufanya kazi, kwa sababu ni watu ambao mnajuana na ni watu ambao pia mnakutana. I believe so. Au so hivyo?
Yeah, ni kweli. RJ kwanza kabisa ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, tumeshafanya naye kazi nyingi sana before hapa, na naona anazidi kuwaonesha ma DJ wengine kwamba unaweza ukatengeneza fursa wasanii wakapata fedha na wewe ukapata fedha kama DJ, maisha mengine yakaendelea. Umeona bana? Hapa Hyatt ni sehemu kubwa sana, ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kuandaa sherehe yake sehemu kama hii. Sisi tushazoeaga tunazagamua sehemu zozote au tukipanda sana vyeo Shishi Food biashara imeisha. Cha msingi tumekuja hapa kwa ajili ya kumsupport biashara yake aloileta, tusupport tuone, kwa sababu mimi naenda Kigoma kwa ajili ya kwenda kugombea udiwani na kila kitu. Huu ni moja kati ya ma DJ ambao wanatakiwa kusupport sana wasanii wa Kigoma. So kama mimi nimemsupport hivi, nikimletea na mimi msanii wangu na yeye atamsupport. Yeah, that is, yeah.